Ujambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza. Enda pale kwenye YouTube ningali na kuomba nisaidie kufikia subscription 1000. Enda pale kwenye YouTube tafuta Benson Mwanza kisha subscribe na Mwenyezi Mungu atakuwa anakubariki. Na hii leo ningependa tuangalie somo pale ambalo litakuwa la baraka katika maisha yetu. Na ningependa tuanze na kusoma kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 pale mstari wa 3 inasema hivi. Acha niangalie tu kwa haraka haraka mstari ule wa 3 yasema hivi: Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki anaweza kufanya nini? Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki anaweza kufanya nini? Unaona ule mstari ni swali linaulizwa pale, na somo letu la leo ama ujumbe wetu wa leo ni utafanya nini misingi inapotikiswa? Utafanya nini misingi inapoharibiwa? Ni kitabu kile cha Zaburi 11 mstari wa 3. Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki anaweza kufanya nini? Na pia pale utapata kuna majibu katika pia neno lake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 10 inasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Ni katika Mithali 18 mstari wa 10. Na tumeona mstari wa kwanza ambao tumesoma ni Zaburi 11 mstari wa 3. Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Na pale unaona Mithali 18 mstari wa 10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Nyakati nyingi misingi inapoharibiwa ni wakati na ambapo unapitia mateso, ni wakati na ambapo hali hazionekani kuwa sawa, ni wakati na ambapo mambo yanaonekana kubadilika, ni wakati na ambapo unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Ni ule wakati misingi inapotikiswa. Na mfano mzuri katika misingi inayotikiswa, unaona Daudi wanaenda katika mapigano akiwa kiongozi wa Waisraeli, na anaporudi pale wanapata tayari walivamiwa na mabibi zao, mali yao ikatekwa yote. Na pale Daudi akawa analia, Daudi akawa anafadhaika, kwa sababu upande mwingine wale wanajeshi wake, wale watu wanaume aliokuwa na wao walitaka kumgonga mawe kwa sababu wake zao wamebebwa, kwa sababu mali yao imebebwa. Lakini kuna jambo moja Daudi, maana yeye ndio mwandishi hichi kitabu cha Zaburi, unaona anauliza pale, anasema wakati misingi ya mwenye haki inapotikiswa, inapoharibiwa, yeye atafanya nini? Daudi alielewa ni kukimbia kwake huyu Mungu. Na tunaona Daudi akienda kwake Mwenyezi Mungu na anamuuliza. Unaposoma pale katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6 pale unaona Daudi anaenda kwa Mungu, na maana watu walifadhaika na kutaka kumpiga mawe, na anamuuliza Mungu, na Mungu anamwambia wafuate na utapata kila kitu. Unaona pale Daudi misingi ilikuwa imetikiswa kwa sababu alikuwa ameenda katika vita na wakidhania wameshindwa, waliporudi wakapata wao ndo wameangamizwa. Pale ni misingi ilikuwa imeharibiwa, mambo hayakuwa sawa. Mfano mwingine nitakupeleka mfano wa Danieli. Unapoangalia Danieli sura ya 6 mstari wa 10 hadi 28, sitaweza kusoma, ni refu. Unaona pale watu na ambao walikuwa wamesoma wanashinikiza wakati ule mtu mmoja aabudiwe, yaani kuinuliwe sanamu iabudiwe, na maandiko yakaandikwa na mfalme akatia muhuri, kumaanisha hakuna yeyote yule na ambaye angeweza kubadilisha hilo. Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu. Danieli ndio alikuwa katika utumwa kule Babiloni, lakini alielewa ya kwamba yote yale anaweza akapokonywa. Anaweza akapokonywa masomo kwa sababu masomo yalibadilika, anaweza akabadilishiwa hali ya mazingira, lakini kuna kitu moja Danieli hakutaka, hakutaka kubadilishiwa Mungu wake. Na ndio maana wale watu waliokuwa karibu naye walijua mfalme anampenda na walitaka wamtenganishe na mfalme, na pale wakaenda wakamshinikizia mfalme ainue sanamu ili iabudiwe. Na unaona Danieli alifanya nini?
Danieli aliendelea na maombi. Danieli hakuweza kusujudia ile miungu ilikuwa imeinuliwa kule Babiloni. Yeye alikimbia kwake Mwenyezi Mungu na akaendelea kuomba, maana chumba chake kilikuwa juu, alikuwa anaenda anafungua na anaendelea na maombi. Yeye alimkimbilia Mungu hata licha ya kwamba ile misingi ilitikiswa, licha ya kwamba pale maabudu yake, na kwa maana kimbilio lake ni Mungu, maana vile tulivyo tumesoma katika Mithali kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki uikimbilia akawa salama. Danieli alijua mikononi mwa Mungu ndio niko salama. Kwa hivyo yeye hakuinamia sanamu, aliendelea kumkimbilia huyu Mwenyezi Mungu, aliendelea kukaa kwake huyu Mwenyezi Mungu, na unaona pale anachukuliwa na Mungu anamtetea. Nataka kusema nini? Angalia Yakobo anasema nini? Katikati yenu kuna ambaye anapitia mateso. Mateso ni misingi kuharibiwa, maana mambo yanapokuwa sawa hakuna misingi yako iko sawa. Angalia Ayubu. Ayubu anakuwa katika hali sawa na Mungu, lakini shetani anaenda anashinikiza, anasema bado ako katika misingi yako, bado ako katika neno lako, kwa sababu umembariki. Na Mungu anafanya nini? Mungu anaruhusu ile misingi iharibiwe, mali yake yote inaangamizwa, watoto wake, familia yake inaangamizwa, misingi ikaweza kuharibiwa. Na Ayubu katika hayo yote alimfahamu Mungu, aliendelea kumshikilia Mungu, na ndio maana anasema nimefahamu ya kwamba yani mipango yako Mwenyezi Mungu haiwezi katibuliwa na yeyote. Unaona, anasema ya kwamba utalitangaza neno na hilo neno Mungu atalithibitisha, kwa sababu alielewa jambo moja, kwamba misingi yeye hata inapoharibiwa, ngome yake na ambayo ni imara ni Mwenyezi Mungu. Unaona, licha mateso yote hakuweza kuondoka katika njia zake Mwenyezi Mungu, aliendelea kumshikilia huyu Mwenyezi Mungu, aliendelea kutembea naye huyu Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona pale Yakobo anauliza, katikati yenu kuna aliye na mateso, na aombe. In simple, kumkimbilia huyu Mwenyezi Mungu na ambaye ndiye ngome imara. Hawezi tu kumkimbilia kienyeji, ni maombi. Na ndio maana katika yote hauwezi ukajua yale Mungu ameruhusu. Ya Ayubu Mungu ndo alikuwa ameruhusu, ya Daudi waliangamizwa, misingi iliharibiwa, lakini Daudi akaenda kwa Mungu na akamuuliza. Wakati mwingi hautajua misingi nani ameiondoa, misingi nani ameiharibu. Kuna mtu anashinikiza iharibiwe ili umwasi Mungu, lakini Yakobo akaelewa hili, akajua wakati wowote ule unapitia mateso, kitu na ambacho unastahili kukifanya ni kumwomba huyu Mungu, ni kumkimbilia huyu Mungu kwa magoti. Daudi tumemwona alimkimbilia Mungu kwa magoti, Danieli tumeona alimkimbilia Mungu kwa magoti. Sembuse wewe unayenitazama siku ya leo, nini hilo ambalo unalolipitia? Misingi imeharibiwa, basi suluhisho ni kukimbia kwake Mwenyezi Mungu, na unakimbia kwake Mwenyezi Mungu kupitia maombi, kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Wakati misingi inapoharibiwa, mkimbilie huyu Mungu kwa maombi. Na ndio maana Yesu akasema, kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Na unaona pia anasema wakati walikuwa wamelala, yule mwovu alikuja akapanda magugu. Na Yesu Kristo pia anawaambia hivi, kesheni mkiomba msije mkaingia katika majaribu. Katika misingi inapoharibiwa, unachohitaji ni kuomba, na ili Mwenyezi Mungu akushikilie na akudumishe. Wakati misingi imeharibiwa, mkimbilie Mungu kwa maombi. Shadrach, Meshach na Abednego wakawa ya kwamba misingi imeharibiwa, wamechukuliwa na wakatupwa motoni kwa sababu alihitajika kuabudu miungu mingine, lakini wakajua ya kwamba hata kama mfalme huyu Mungu atatuokoa, na ijulikane kwamba hatutaabudu sanamu zako. Kwa sababu gani? Walihakikisha kwamba wametangaza, na kwa sababu walijua Mungu ndiye ngome yao, huyu Yesu Kristo ndiye ngome yao, jina la Bwana ndiye ngome yao, na wakahakikisha kwamba hawataasi lile jina. Lakini Mungu, hata misingi ikiwa imeharibiwa, ukiwa umetupwa moto si kitu rahisi, hayo ni mateso. Wangali wakiwa pale ndani waliingia katika maabudu. Imagine wao sasa hata hawakuomba, walianza kusifu. Na ambapo unaangalia hapo kwa Yakobo anasema, na pia walio na furaha wafanye nini? Na wamsifu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu katika sifa Mungu kaa katika zile sifa. Na pale hawa vijana walielewa ya kwamba furaha ya Mungu ndiye nguvu zetu. Yaani pale the joy of the Lord is our strength. Na hawa majamaa wakaendelea kuimba, wakaendelea kumsifu Mungu, na Mungu akashuka katika ule moto. Na badala ya wachomeke waliowatupa ndani ndio walichomeka. Mfalme akatazama, akaona wanatembea na kuna mtu wa nne, na hakuambiwa na mtu, akasema huyu ni mwana wa Mungu. Jana nilikwambia kwamba kuna njia ambazo Mungu hujitambulisha hata kwa wale ambao hawamjui. Maana ndio sababu misingi inapoharibiwa, mkimbilie huyu Yesu, kwa sababu jina lake Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Unapoangalia pia katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Haya yote yanawezeshwa ukikaa katika kumkimbilia huyu Mwenyezi Mungu, na utamkimbilia katika kuomba. Hayo unayoyapitia, acha kulilia watu. Hayo unayoyapitia ni misingi inaharibiwa, na misingi inapoharibiwa, jina la Bwana inakuwa ndio ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Na hili jina ni Yesu Kristo. Hili jina limeinuliwa zaidi ya majina yote. Hili jina ndio litakalo kuokoa, na utalitakuokoa unapokaa katika neno lake Mwenyezi Mungu, na pia kumuomba na kumuita, kwa maana kupitia jina lake Yesu Kristo tunapoliitia tunaokolewa. Kwa hivyo misingi inapoharibiwa, usianze kuhangaika na kusema tumemalizwa. Kuna hakikisho moja ambao Mungu ametupa. Wewe huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Akasema ya kwamba mimi nitalijenga kanisa langu juu ya huu mwamba, na misingi ya kuzimu haitaweza kulitikisa lile kanisa. Ndiyo misingi inaweza kuwa imeharibiwa, ndiyo misingi inaweza kuwa imeondolewa, lakini kuna hakikisho ya kwamba hata nini haitatikisa lile kanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Kumaanisha wakati unapitia mateso, muombe huyu Mwenyezi Mungu. Wakati unapitia mambo ambayo si mazuri, kimbia kwake huyu Yesu Kristo. Ninapomalizia, angalia pale katika kitabu cha Habakuki kunradhi, sura ya 3 mstari wa 19 inasema hivi: Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipo inuka. Misingi inapoharibiwa, huyu Bwana, jina la Bwana linakuwa ndio ngome yetu. Jina la Bwana linakuwa ndio kimbilio letu. Na ndio sababu Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye akaniendesha katika mahala pangu palipoinuka. Yaani in simple, yeye anakuwa nguvu zako na yeye anakuinua juu zaidi ya huyo aliyedhania ameharibu misingi, anakuweka pala pa juu. Na ndiyo sababu neno linatuambia kwamba wakati yule mwovu shetani anakuja kama mafuriko, Roho wa Mungu anainua kiwango. Ainui kile kiwango ukiwa unalia, ainui kile kiwango ukiwa unalalamika, anainua kile kiwango ukiwa unamuomba. Maana Yakobo anatuambia kama mmoja wetu anapitia mateso, basi naombe. Yesu Kristo akatuambia basi tukeshe tukiomba, tusije tukaingia katika majaribu. Tumeingia katika majaribu kwa sababu misingi imeharibiwa, na kwa sababu tunaanza kulia, tunaanza kukimbilia watu, na pale tunaondoka kutoka kwa imani na ambao Mungu ametuitia. Mungu leo na atubariki. Asante Baba kwa neno lako. Umetufunza ya kwamba wakati misingi inaharibiwa tukukimbilie wewe, na tukikimbilia wewe tukae katika maombi, maana unatuambia ikapo katikati yetu kunaye na ambaye anapitia mateso, naombe, ukatupa suluhisho. Tunakimbia kwako kupitia maombi na kupitia imani yetu na kulisoma neno lako Baba. Mahala tumekimbilia wanadamu, mahala tumekimbia na tukaanza tu kulia, kunung'unika na kulalamika, Baba tusamehe. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuongoze katika neno lako, tuwezeshe katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na hata kwa kutazama haya mahubiri. Mwenyezi Mungu na azidi kukubariki. Naitwa Benson Mwanza. Ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, kisha subscribe. Iwezeshe kufikia subscription ya 1000 na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.